Hata kujua nani kaandaa shughuli yote. Kitu dambu dambu.
Mke wangu hawezi kuongea.
Ah, ili atujibu, ili atujibu.
Alright, kwanza that's my best day. She said the best day of my life. I don't know, best day of the year, I don't know. But it looks real nice now. Ideas, materials, in terms of okay, tufanyeje, wapi, it's Mama Mara.
Ah, Paula! Thank you very much. Thank you.
It's my
Thank you. Ni Paula.
It's my daughter, dada yake Nazio.
Imagine.
So she did a good job.
Amefanya kwa ajili ya penzi la mama yake.
And thank you so much, Paul.
Eh.
Thank you so much, Paul.
Yeah.
And it's like a joke.
Wow. Watoto wachache wenye moyo kama wachache.
Unajua, so deep. Yep. It's like a joke, but she came up with an idea. Nikasema kwamba Mama Paul akasema kwani sio unafanya this, like you can put it together events and propose, nataka iwe hivi, umevaa hivi, design iwe hivi.
Look at Paula.
So I was so interested.
Yuko emotional Paula.
Na mama akamwambia kwamba kwani sio unafanya hichi tumefanya.
Analia maskini.
That's so nice.
Paula analia, she's crying.
So tukasema okay, acha tuone tutafanyaje, but she done everything well well.
Wow, Paula. She's crying.
Mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. So thank you so much. Mama, we really appreciate that.
Pigeni makofi kwa Paula.
God bless you. Thank you so much.
Mpeni makofi.
Good job. Yeah. Good job.
Yes, by the way, naendelea kukusogezea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, na nimeshuhudia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea pale. Nimeona baadhi ya picha, lakini pia Mwijaku pamoja na Hassan Bakora wakiwa wanaendelea kunogesha kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ambalo nimekutana nalo ni pamoja na kuelezwa kwamba Paula Kajala ndio ambaye amehusika kwenye kufanya maandalizi ya kile ambacho kinafanyika hii leo. Harmonize wakati ambao amepewa mic kwa ajili ya kuweza kuzungumza, ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Paula ni mtu ambaye amehusika kwenye kuandaa moja kati ya pati ambayo inaenda kumpa furaha, lakini pia ni moja kati ya pati ambayo inaenda kubadilisha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa miongoni mwa wabongo wengi. Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni pamoja na kuweza kushuhudia wakipeana mkono pamoja na Harmonize, lakini pia mamake, na kuonyesha uso wa tabasamu kwamba kila kitu lazima kiweze kuendelea, lakini pia kila kitu lazima kiweze kuflow kwa namna ambavyo kinapaswa kuweza kwenda. So mtu ambaye sijamshuhudia mpaka muda huu ni pamoja na Marioo. Sasa sijajua kama yeye amebaki akiwa na mtazama mtoto ama kuna namna ambavyo mambo ameweza kuingiliana na kuweza kuacha hawa waweze kwenda na shughuli ya bi mkubwa wake, lakini pia mambo mengine yazidi kusogea. So let's watch and see kitu gani ambacho kinaendelea baina yao, na nitaendelea kusogezea zile updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea katika kapo hii ambayo inaenda kuvalishana pete siku ya leo. Mwijaku anampa onyo Gara B, ndoo zake nyingi zimekuwa kuna namna kama hazichukui muda. Vipi hii itachukua muda ama itakuwa gani? So tuendelee kusikilizia na kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yatazidi kwenda. It's PM Show, tusiache kuweza kusubscribe pamoja na kugusa alama kengele na kwa mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Till next time.